Uwepo wetu hapa unathibitisha uweledi wa serikali yako ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan ya kutujengea mazingira ya mahusiano mema na amani ya nchi yetu. Na hii ndiyo sababu serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan chini ya utendaji wako wewe kama mtendaji mkuu wa serikali, leo Watanzania wamekuwa hawana budi na lazima wawe na mapenzi na nyinyi. Lakini mapenzi haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hayakuanzia kwa hawa Watanzania. Ukiona unapendwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na Watanzania, mapenzi yalianzia kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, yakashuka kwa Ruhul Qudus, Roho Mtakatifu, yakashuka kwa malaika, na hatimaye nasi Watanzania wote tunawapenda. Na maneno haya ameyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu anapompenda mja, Mwenyezi Mungu muumba aliyetuumba sote, akimpenda mja huwa anamwambia Jibril, Gabriel, Ruhul Qudus, Roho Mtakatifu, anamwambia inni uhibbu fulanan fa ahibba, mimi nampenda fulani, basi nawe Roho Mtakatifu mpende. Roho Mtakatifu anampenda yule mtu, akishampenda naye anasema kule mbinguni, ya ahla samaa inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbuhu, enyi mlioko mbinguni, Mwenyezi Mungu anampenda fulani, basi na nyinyi wote mpendani. Kwa hiyo watu wa mbinguni, malaika walioko mbinguni wote wanampenda Samia Suluhu Hassan, wote wanakwenda wanampenda Majaliwa Kassim Majaliwa, wote wanakwenda wanampenda Isdor Philip Isdor Mpango. Ndipo Roho Mtakatifu sasa anakuja kwa watu wa ardhini, anawaambia, na nyinyi watu wa ardhini, Mwenyezi Mungu na Roho Mtakatifu na watu walioko mbinguni wanawapenda fulani na fulani, basi na nyinyi wapendeni. Na ndipo sisi tunatokea wote tunawapenda watu hao. Kwa hiyo mapenzi haya ambayo sisi Watanzania tulionayo ni mapenzi ambayo yanatokana na Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwamba ni lazima tuwapende, na msingi wa kuwapenda ni yale matendo mema ambayo mnayowafanyia Watanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, salamu zangu na kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, kwa hakika tunaishukuru sana serikali kwa mazingira ambayo waliotuwekea, lakini pia kwa namna mnavyoiendesha serikali hii na namna mnavyoipigania. Hata tukiangalia ile kadhia ambayo tunaita kadhia saa juu ya bandari ya Dar es Salaam na yale ambayo yanayozungumzwa, sisi viongozi wa dini tumefuatilia, tumeyasikiliza maelezo ya serikali, na kwa hakika tumekubaliana kwamba serikali imefanya jambo zuri sana kwa mustakabali wa nchi yetu. Tutakuwa na bandari ya kisasa, bandari ambayo itaweza kuwaletea maendeleo wa Tanzania tena kwa haraka na kwa viwango. Jambo hili kwa nini tusishukuru serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan? Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini tunaunga mkono kabisa serikali hiyo, na hasa pale tulipoona bunge nalo limetoa baraka zake katika jambo hili, na sisi kama Watanzania tutaendelea kuiunga mkono serikali yako kama viongozi wa dini. Na leo kwa kuwa umekanyaga hapa Sakila, naamini Mheshimiwa Waziri Mkuu utaondoka na baraka nyingi na serikali yako.
Sisi tunapofanya biashara hiyo ya kupokea meli na watu wanalipa, tumejitahidi kutangaza meli 10 zinakuja, lakini tumegundua Uwezo wa kutumia meli kwa haraka ni mdogo, na meli nyingi kwa wale mliopita Dar es Salaam, ukifika pale hospitali ya Aga Khan, hospitali ya Ocean Road, ukiangalia kule baharini unakuta meli nyingi 10, 8, kidogo sana, kila siku. Maanake ni nini? Uwezo wetu wa kushusha na kupakia pale ni mdogo, na meli zinakaa sana pale. Na zile meli kila siku moja ikikaa, wale waliopakia mizigo huko wanalipa dola 25,000 sawa na milioni 58 mpaka 60 kila siku moja meli ikikaa. Wanapolipa hivyo, wale wafanyabiashara wanaopakia makontena wanamiminika, wanaingia gharama kubwa. Na pale meli, kwa kuwa huku bandarini meli ushushaji ni mdogo, zinashushwa mpaka siku 5, na kwa hiyo pale meli inakaa mpaka siku 5, pamoja na ya kusafiri mpaka pale kuondoka. Hapa meli huwa zinakaa mpaka siku 7, 25 mara 7 analipa mfanyabiashara kupakia kontena. Hivyo hiyo bidhaa ikija huku Tanzania itauzika. Na sasa wafanyabiashara wengi wakiona hivyo wanatukimbia, wanaenda kupeleka mizigo yao bandari nyingine. Na nyie mnajua huku juu tuna bandari mbili, Mombasa na Lamu. Huku chini tuna bandari mbili, Beira na Durban, South Africa Kusini. Wanaamua kwenda huko, wakienda huko sisi biashara inafanya nini? Inadoda. Kwa hiyo mamlaka ya bandari kwa utendaji wao wa kila siku, huko nyuma waligundua hili, wakaamua kumtafuta mwekezaji, inaitwa TIPS kama mliwahi kusikia, na amewekeza pale kwa miaka 22 mpaka juzi. Alishamaliza mkataba mwaka 2017, akaomba aongezewe angalau miaka 5. Serikali ikampa masharti, basi tuone ukileta mawinchi mengi makubwa ya kushusha makontena mpaka kontena la futi 40. Tukampa miaka 5, 2018, 19, 20, 21, 22 mwaka jana. Tukagundua utendaji wake bado meli tunazipoteza. Bandari ya Dar es Salaam inategemewa na nchi ya Uganda, Kongo, Rwanda, Burundi, Zambia na Malawi. Wanafanya biashara hapa, na nchi hizi zikileta biashara hapa, sisi ndio tunapata fedha. Nataka niwaambie, tumeanza kugundua Zambia sasa anaenda Afrika Kusini kuchukua mizigo yake, hafiki tena Dar es Salaam. Huku analeta mizigo michache. Kongo wenzetu wanapita kule Lubumbashi na Kongo. Malawi anaenda Msumbiji. Jamani, sio wanatukimbia hapa, sio wanatukimbia, tutapata fedha sisi? Kwa nini wanakimbia? Hapa ushushaji na upakiaji unachukua muda mrefu, wanalipa gharama kubwa. Leo Uganda wanajenga reli kutoka Uganda kwenda kuunganisha Nairobi, na Nairobi mpaka Mombasa tayari reli. Anakuja kuchukua mizigo Tanzania kuja Ziwa Victoria, shateleza kule kutoka Mombasa na kurudi. Sisi tumekaa. Sasa Watanzania, huko nyuma tumesema tujenge reli ilete mizigo haraka mingi mikubwa. Tumejenga reli ya standard ya kimataifa toka Dar es Salaam, Tabora kwenda Mwanza, Tabora Kigoma, na sasa tunajenga kutoka Kigoma kwenda Burundi ili tuunganishe iende Rwanda, ikiwezekana tuunganishe kwenda Kongo, ili mizigo ya Kongo, Rwanda, Burundi ije huku. Sasa tunaibeba ile yote na reli hii kweli, bandari kwa huduma hizo, mizigo ikikaa imerundikana, tunakwenda kupata wapi kweli?